Tunaanza na taarifa hii mtazamaji, ambapo mgomo wa wahudumu wa afya katika kaunti ya Nairobi haukuwa wa iwapo bali ni lini maafa yatashuhudiwa kwa wagonjwa watakaofika hospitalini kusaka matibabu.
Na video ya mama kujifungua malangoni mwa hospitali ya kujifungua kina mama ya Pumwani siku kadhaa zilizopita imezua mihemko.
Na sasa viongozi wa kina mama nchini wanaitaka usimamizi wa hospitali hiyo kuchukuliwa hatua zifaazo.
Ndiyo video iliyozua hamaki miongoni mwa Wakenya kwenye mitandao ya kijamii. Video ya mama akijifungua nje ya hospitali ya Pumwani, mahala ambapo angefika kupata usaidizi kutoka kwa wataalamu, ila alitelekezwa. Duru zinaarifu kwamba Msamaria mwema Christine Gakii aliyekuwa akipita kwa shughuli zake ndiye aliyejukumika kumsaidia mama huyo.
Huyo niliona gari ishakuja kwa emergency. Bwana ametoka amebeba bibi yake kwa mkono hivi. Amebisha hapo, amekataa kufunguliwa na mwenye alikuwa amefunga. Akamwambia rudisha bibi yako hospitali yenye utampeleka, madaktari wetu wamegoma. Baba wakati ile anakatia kumrudisha, mama alishindwa kuenda, alikaa chini. Na
Gakii anatueleza kwamba shughuli nzima ya kujifungua ilifanyika hapa nje kabla ya madaktari kutoka hospitali ya Care iliyoko mkabala na hospitali ya Pumwani kufika kuokoa hali katika dakika za lala salama.
nimechukua huyo mtoto alizaliwa kwa rami, nimechukua mtoto, nimemfunga, nikatumana scalpel na uzi. Scalpel kabla zikuje, madaktari wa ile hospitali walikuwa washakuja na wakasaidia mtoto.
Tukio hilo limeleta pamoja kina mama kutaka kufahamu ni kwa nini ilifanyika ilivyokuwa.
Kama ni askari walikuwa wamefunga mlango, mama akazalia hapo nje, tunataka kujua hao askari ni kina nani?
Na kama kweli hakuna mengi yanayoendelea katika hospitali hii, shoroba za hospitali ya rufaa ya kujifungua kina mama ya Pumwani hapa jijini Nairobi zipo pweke. Shoroba ambazo kwa kawaida zingekuwa zimejaa kina mama ambao wamefika kupokea baraka zao, ikizingatiwa kwamba wao huzalisha watoto kati ya 15 hadi 20 kwa siku. Hata ndani vitanda viko tupu. Ila mama huyo anayesubiri kumwona mwanawe anapata afya bora kabla ya kuruhusiwa kwenda nyumbani, anamfahamu fika mama aliyejifungulia malangoni, kwani walikuwa wodi moja.
Manurses walikuwa wanasema wengine waende Mama Lucy, wengine waende Kenyatta. Kwa nini? Juu wakuwa wanafanya kazi.
Usimamizi wa hospitali ya Pumwani ilitoa ujumbe kwa vyombo vya habari kwamba lawama ni ya walinzi malangoni, jambo lililokemewa vikali.
To go after the askaris at the gate. Askaris at the gate operate under instructions. We want to go for who gave askaris at the gate instructions to close the gate and prevent mothers from entering. And we will be following up to ensure that the person who gave that instruction, the hospital administrator, takes responsibility.
The personnel within the hospital must be retrained so that nobody has to suffer. It doesn't matter whether you are high class or whether you are low class, but no woman needs to suffer when she's giving birth.
We stand here today to say all mothers' lives matter, all our children's lives matter, regardless of what situation you are in or where you are in this country.
Viongozi wanawake wamekashifu kitendo hicho ambacho kilifanyika mapema wiki hii. Hata hivyo, mama huyo aliyepokea mgeni wake katika hali ngumu ameruhusiwa kwenda nyumbani baada ya kulazwa hospitalini humu Pumwani kwa siku kadhaa. Kazogunga, runinga ya Citizen, Nairobi.